Taala. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa kwamba usipomuomba Mungu ukasirika. Mwenyezi Mungu ni katika kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu ni kinyume na binadamu, kwamba Mungu umuombapo furahi. Binadamu ukitaka wewe kumuudhi binadamu muombe, hata akakwambia bwana, ukiwa na shida yoyote wakati wowote bwana, nambia bwana, usijali mimi niko tayari. Hukwambia tu, mwambie mara tatu uangalie, basi ule amenifanyia mimi ndo benki. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu kila ukiacha kumuomba hukasirika. Na ndio ule mshairi akasemaje, la tasalanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina yus'alu yaghdhabu. La tasalanna bunai adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yoyote. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, na muombe ule ambaye kwamba siku zote milango yake haifungwi, hayajaifunga wala hatoifunga wala hamfungii mwenye kumuomba. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahu yaghdhab, Mungu hukasirika. Wewe ni manake ni alama ya kibri kwamba wewe humuhitaji Mungu. Mungu hufurahi ukimuomba, Mungu hukasirika ukitomuomba. Wa bunai adama, ama mwanadamu hina yusalu yaghdhab, wakati akiomba ndo hukasirika. Hata akakwambia vipi, wewe muombe mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ataanza sasa, huyo sasa hapa amezua sasa huyu. Lakini la, Mwenyezi Mungu kila ukimuomba sana, kila ukimuomba sana, Mwenyezi Mungu hufurahi. Ila nataka nikupe kitu kimoja ukielewe. Ukiwa una shida sana, simuombe Mungu, mtaje tu. Wewe mtaje. Kwani yeye hajui? Kwani hivi hapa msikitini sisi pale tunenapo ya Rab wenye madeni, Mungu hajui kama kuna fulani ana deni? Lakini ni ile kwamba Mungu apenda umlilie. Mtume swalla sallam asema musione haya kumuomba Mwenyezi Mungu hata chumvi ya kupikia. Ya Rab, nakuomba yo nitaka na mimi pilipili manga. Mungu anaye ona raha, mja wangu ameniomba chumvi ya kupikia. Sione aibu kumuomba Mwenyezi Mungu hata chumvi ya kupikia, Mtume swalla sallam atuambia. Lakini kuna watu Mungu huwapa bila kuomba zaidi ya wale wenye kuomba. Ni watu gani? Ametuambia katika hadithi al-Qudsi, atuambiaje? Man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu akthara ma u'ti sailina, yoyote yule atakuwa kazi yake shughuli yake ni kunitaja mimi tu, haniombi yeye, lakini hunitaja tu. Wewe ukawa humtaja Mwenyezi Mungu kwa lolote, kwa jina lolote, kwa sifa yoyote, kawe humtaja humuombi, basi Mungu asema yoyote itakao kumshughulisha yeye kunitaja mimi, an masalati, ikawa hana hata nafasi ya kuniomba kwa kunitaja. Yaani nafasi yako ya kumuomba Mwenyezi Mungu imekuwa chache kwa ajili umeshughulika kwa kumfanya nini? Tufahamiane hapa tofauti. Sio mimi sina nafasi hata ya kumuomba kwa kazi nyingi. Sura ninavyomtaja Mwenyezi Mungu hata nafasi ya kumuomba basi ya Rabbi, basi na mimi nipe, sina. Nafasi yangu yote mmeichukua katika kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Asema a'taituhu, huyu nitampa akthara ma uti sailina, zaidi nitakao kuwapa ya wale wanaoniomba. Yani wale watakao kuniomba mimi nitawapa, lakini yule anayenitaja ikamshughulisha kunitaja mimi zaidi ya kuwa asiniombe, basi huyu nitampa zaidi. Kila ukimtaja Mungu zaidi, ujue wewe utapewa zaidi zaidi. Sasa leo na watu wafungia watu njia za kumtaja Mwenyezi Mungu, tena wakaja wakatoa saa nyingine na dalili ambazo kwamba kupinga mathalan mtu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jamaa, sema haifai hini. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha, kwa wingi, enyi mlioamini mtajeni. Sasa tutamtaja vipi? Mungu atuambia mtajeni, maana yake wingi, dhkurullaha dhikran kathira.
Sabihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena katika Suratul Kahfi, wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal anena ile aya katika Suratul Kahfi, kisha ni wala ta'du ainaka anhum wadhkur rabbaka. Ehe, nini Suratul Kahfi jamani, tuisoma kila Ijumaa. Ha? Ha? Wadhkur rabbaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Ona, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu ambia wewe mtaje Mola wako ma'a alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao wao humuomba Mwenyezi Mungu, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kisha wala ta'du ainaka anhum, usiondoke, keti nao, usiondoshe ito lako, ito lako lisipondoke na hao, wewe saa zote lazimishe nao hao. Ama masala ya kwa mtu kushika tasbihi, kuhisabu kwa tasbihi, hii masala Ibn Mas'udi alikuwa na tasbihi, alikuwa ana kamba amepiga mafundo 1000. Ibn Mas'udi sahaba, Ibn Mas'udi mwenyewe alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sikiza zaidi, maanake kuna watu hutoa hadithi ya kwa kuna sahaba aliwaona watu huhisabu zijiwe akawakataza. Kwanza ile hadithi yenyewe wanazuoni wameizungumzia upande wa udhaifu tele kwa tele. Kisha ule bwana, hata wanazuoni kina Albani wamenena makusudiwa si kwamba nkupinga dhikri, makusudiwa ya ile hadithi si maana kwamba wale kile kitendo wafanyacho wakukusanyika wakiambiwa halilu mia, eteni la ilaha illallah mia, sabihu mia, eteni tasbihi mia, ni kwamba lile halifai. Ilikuwa akiwaonesha lilokuwa bora zaidi. Na hadithi iliyoko katika Musnad ya Imam Ahmad na Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mke wake Juwairia. Sikiza zaidi, si sahaba, Mtume mwenyewe alimuona Juwairia humtaja Mwenyezi Mungu, ameweka koko za tende, akitaja huzihesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikufundishi hivi hivi, naenda ukaifasiri hadithi, sikufundishi lilokuwa bora zaidi. Kama ilikuwa haifai, utamwambia mtu sikufundishi? Utamwambiaje? Halifai hilo. Sikufundishi lilokuwa bora zaidi, sema subhanallah adada ma khalaqa fi sama, subhanallah adada ma khalaqa fil ard. Lakini hakumkataza kwamba hey, usihesabu, usitumie hizo koko kuhesabu. Sasa zamani walikuwa hawako kwenye akili ya kuweka tasbih. Yo tumewekewa tasbih, alhamdulillah. Sasa wewe utakweta dhikri 10,000, leo utazeta wewe bila kutumia tasbihi. Hizo mia mambo kazi utaweza kuzisahau. Kwa hiyo dhikrullah ni kitu muhimu sana. Kila ukileta kwa wingi, wewe shughuli yako saa zote dhikrullah, dhikrullah.